Mmechezea mali ya umma kwa maslahi yenu binafsi. Kwa lazima tuipeleke hii taarifa kwenye vyombo vingine ambavyo tunashirikiana navyo. Ni lazima. Inawezekana leo msitoke na kalandinga hapa, lakini mkishindwa kukubaliana na kitu tulichokiweka hapa, iwe kesho au kesho kutwa, sijui nini kitatokea. Lakini huo ndio utaratibu wa serikali. Sisi tunaelewana? Hamna mtu, hela ya mtu haipotei. Unajua uzuri wa hela inapoingia mpaka inatoka inajulikana. Kwa hela ya watu mtairudisha pamoja na mkili. Sisi tunaelewana eh? Kwa hili lililoendelea, yaani nyinyi tayari mmepoteza sifa. Si mnajua? Mmepoteza sifa ya kuwa viongozi, hata kama viongozi wenu wanawataka, wanachama wenu wanawataka. Kwa sababu tukisoma sheria, sheria inasema yafuatayo. Hii hapa. Hii ni kanuni ya Saccos ambayo imetafsiri sheria. Sawa? Inasema mimi hapa naweza kuwasimamisha nyinyi kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, moja kwa moja au kwa namna nyingine umevunja sheria na kanuni na masharti. Hawa si wamevunja? Na wauliza wanachama, hawa si wamevunja? La pili, anashiriki au anashirikishwa katika matendo yote hatarishi au yasiyoridhisha kuhusiana na Saccos. Hawa si wamefanya hivyo? Wamefanya hivyo eh? Kosa la tatu, ana mkopo uliocheleweshwa kwa zaidi ya miezi mitatu. Ni kweli? Tena mbaya zaidi, wewe unasimama unasema mimi nilikuwa nataka nisilipe deni. Wewe kweli unakusema hivyo? Kosa la nne, ametenda au ameacha kufanya jambo au tendo lolote linalochangia kuvunja maadili ya uwajibikaji na kusababisha kuwezesha kusababisha Saccos kupata hasara au uharibifu mwingine. Saccos haijapata hasara. Maslahi ya mwanachama kudhulumiwa, hamjadhulumiwa. Muhusika yote kupokea mapato ya kifedha au faida nyingine. Hawajapokea hela afu hawajazifikisha kwenye akaunti ya chama. Na sheria inampa kibali huyu ninayemchukulia hatua mimi, kama hajaridhika na maamuzi yangu akakate rufaa hapo kwa waziri mwenye dhamana. Kwa nyinyi mmepoteza sifa, hamfai tena kuwa viongozi. Kwa leo tunawavua nyinyi uongozi. Lakini kuwavua nyinyi uongozi hakuzuii nyinyi kuwajibika. Nyinyi lazima muwajibike. Sijui tunaelewana? Nyinyi lazima muwajibike kwa haya matendo mliyofanya kwenye hii taarifa yenu. Lazima muwajibike. Hii taarifa nitawasilisha kwenye vyombo vingine, kwa sababu nyinyi mmehujumu fedha ya mmehujumu uchumi wa wanachama. Kwa tukifika kwenye hizi kesi zingine ni afadhali saa hizi kabla hata tujafika ofisini mwende mkapeleke hela benki. Alafu mniletee slip kwamba mrajisi umeweka hizi hapa, tunaomba tuendelee kulipa. Na mimi nitawafuata wanachama wamerudisha hichi, tunaamua nini kuhusu hela zenu. Lakini mmefanya vitu vingine kwa makosa yenyewe. Mmetengeneza jinai mnazoziamua nyinyi. Sheria haitawaacha.
Kazi kubwa iliyonileta leo ni kushuhudia kama kweli mmekula hela yangu. Ninalia na mmantilie huko, wadada wanalalamika, yatima na wajane. Nikasema hawa ambao wanazalisha wakopeshane, wasiingie kwenye vurugu. Mheshimiwa Rais anatutaka sisi ambao tumepata angalau kidogo tuwakumbuke Watanzania wenzetu. Na mimi nikamwambia hela hii nawapa kwa moyo mweupe. Tena aliwapa mwenyekiti wa mkoa kwa niaba ya chama taifa, Mzee Mwakasole mchungaji, akakuwa nikawapa hela tukapeleka, aliwapa mchungaji mkala hela za mchungaji. Kweli mimi ushauri wangu moja, hela zote zote, hata shilingi 200 zote zirudi ndani ya siku tatu. Siku tatu uuze nyumba, uuze ukakope, ukafanye nini, mzirudishe haraka sana. Msiporudisha, mimi ushauri wangu wa haraka kwa serikali, hawa watu wabebwe, weka TAKUKURU kule, wahangaike na serikali. Mimi nilitoa kwa niaba ya vijana wa bajaji wa Mbeya ili chama kiwe hai.
Nitaka nione Saccos ya milioni 500, milioni 200 baada ya miaka 5 ijayo. Tumeelewa jamani? Kwa hiyo niwaombe viongozi mliopo hapa, wala msipige chenga. Haiwezekani muwe mnakaa vikao vya ukumbi. Hata mimi mwenyewe baba yenu sikai hivyo vikao. Nyinyi mnapata wapi mandate ya kukaa vikao vya 300,000 leo, 300,000 kesho, posho mnalipana posho, mmeajiriwa na nani? Mnafanya kazi ya nani ya hiyo posho? Hizo hivyo vyakula mnakula kweli kuboresha mali zenu? Mnataka kula hela ya hela yetu? Mmekosea sana. Mnanunua soda kwa hela ya wanachama. Kama wanachama wakisikia wanaweza kuwapiga mawe. Mmefanya dhambi mbaya mbaya ya aibu. Tunazungumzaga, rais anazungumza kula na mafisadi huko kwenye vyombo vya habari, kumbe tunao mafisadi hapa hapa. Haiwezekani ndugu zangu, hata ungekuwa mdogo wangu, hata ungekuwa dada yangu, hata ungekuwa nani, huwezi ukaenda kwenye kikao kama hiki ukasema eti ukumbi 300,000. Wakati kwanza nikupe ufafanuzi. Milioni 1 niliwapa mwanzoni. Sikuwapa mwanzoni milioni 1 mimi. Niliwapa wakati mmeniita tulikuwa na kina Mfule mwenyekiti wa wilaya, niliwapa milioni 1. Hamjaiandika hapa, hamkuandika. Kwa jumla nimewapa milioni 6. Niliwapa siku ile milioni 1 cash. Ndio maana angalia hapa naona sioni milioni 1 yangu. Mnatamka milioni 5 niliyoitoa hadharani, wakati milioni 1 nilitoa mbele ya uongozi wa tulikuwa na OCD, mko malalamiko ya bajaji pale. Tulikuwa na OCD, tulikuwa na mwenyekiti wa vijana wa CCM enzi hizo ni Halinga, tulikuwa na mwenyekiti Humphrey Msomba, mwenyekiti wa CCM wilaya. Wakachangia na wao wenyewe pale mbele yangu. Mkianza utapeli leo, mkianza utapeli huu wa kutumia viongozi wa vyama hasa Chama cha Mapinduzi, mkawatumia rubber stamp ya kukusanya hela kwa wadau, na waambieni hamtafika mbali.
Mchango wa mdau Ndele Mwaselela wa shilingi milioni 5. Nimehakiki na kuthibitisha kuwa fedha zilipokelewa na uongozi mpya wa bodi iliyochaguliwa kiasi shilingi milioni 4,990,000 baada ya shilingi 10,000 kutumika kama gharama za kuhifadhi Lulu Saccos. Fedha hizi zilipokelewa na uongozi mpya na kuwekwa katika akaunti ya benki ya Posta kabla ya kuanza kukopeshana. Sawa jamani. Changamoto zilizojitokeza wakati wa ukaguzi. Zile ni za Saccos. Hizi wakati wa ukaguzi. Kuchelewa upatikanaji wa taarifa muhimu wakati wa ukaguzi. Reja na pasipoti za wanachama hazikuandika kwa usahihi. Mweka hazina wa awali Jimmy Ngailo alichelewa kupatikana wakati wa ukaguzi ili kutoa maelezo yaliyokuwa yanahitajika wakati wa ukaguzi. Utunzaji mbovu wa nyaraka mbalimbali za matumizi ya fedha za chama. Matumizi mengi yamelipwa kiholela bila kufuata taratibu za fedha. Wajumbe wengine, hii nafikiri na yenyewe hapa sio mahali pake, ila utunzaji mbovu wa nyaraka ni sahihi. Wajumbe wengi wa bodi kutopatikana wakati wa ukaguzi ili kujibu hoja zilizokuwa zinahitaji majibu.
Mimi niwashukuru kwanza, mmekuja mmetufumbua, ndio maana muona tulikuwa tunashangaa, kumbe tulikuwa tuna hela yote hii, wamefanyaje fanyaje? Yanawezekana mengine yakawa matumizi ni ya kweli, lakini kulingana na hivi vitu vyenyewe mkoa mnavisema sasa ndio mmetufumbua hata si kwamba kumbe vinatakiwa viende kisheria. Sasa lingine nianze kwanza, ndawalaumu viongozi wangu, pili ndawalaumu na nyinyi mmechelewa. Nianze na nyinyi huku huku mambo ya vyama vyenu haya. Tulisema hata mapema tumaika hapa hapa, na tulisema wenyewe tukasema, jamani, hiki chama tunaomba, kwa sababu tunaanza sisi hatujui huku, tunaomba muwe karibu na hawa watu, kwa sababu hawa watu muda wote tunaona akili zao zinarukaruka kwenye hela. Umeona? Tunaomba wale wajiji wakasema sawa, tunakaa hamna lolote, wanawaacha tu kule. Na hawa ndo wanaitana kirafiki, maana uongozi wa wameitana tu pia pia pia, njoo njoo njoo. Hata kutoa hela hapa, ndio maana ndani nijue hilo kwenye kutoa hela pale tungejua ni nani alitoa lini na lini. Ndio maana tulikuwa tunataka sana haya, kwa sababu tulijua hivi vitu, utafikiri tuliota, tuliwaambia wale, tukasema nyinyi wa ushirika huko msikae sana ofisini, hawa watu huko hawajui. Tunaombeni mwe mnakuja hawa mnawapa semina muda wote. La pili, kwa hao ndugu zangu viongozi wa Saccos, Haya ndio tulikuwa tunasema haya. Haya yaliyotokea leo tumesema sana. Mmoja wapo na mimi nimeomba mkopo mkanyima, mkawapa wana ndugu, ndio haya. Umeona? Ndio hapa tunatakiwa tuseme ukweli. Sawa? Na wengine hawapo hapa, hawapo. Na wenyewe wanatakiwa waje wawepo hapa. Na tuseme hivi, umeona walivyokopeshana kidugu kidugu. Huyu anakuja miela mingi miela. Ya nini? Ndio haya Kizinga tulikuwa tunasema kila siku, Kizinga tulia. Uongozi huu, wewe ndio mwenyekiti. Unasema wanarukaruka hawa. Angalia leo mahela haya. Na hii ndio bodi ya kwao wote hawa. Na wasiseme sijui nini sijui nini. Mimi nilikuwa nasikiliza hapa. Si katibu Mbaza, umeona Mbaza mambo haya? Tunaenda tunaambiana. Si ni hela. Unajua sisi tunakushukuru kwa sababu umekuja, ndio maana tuna haki ya kusema. Umeona? Wasemaji ni sisi wachache sana, usione wengine wametulia tu hapo. Lakini tuongee ukweli. Maimba, tulikuamini sana ndugu yangu, tukasema we Maimba, ukasema ametoka huyu, ngoja mimi nishike, mimi naweza. Haya matatizo haya, mahela haya. Umeona? Kwa mimi niseme hivi. Mimi wazo langu na pendekezo langu kwenu, kwa sababu sisi wote tulichemka, tuanze upya, ila hela zetu zirudi. Na hao mabwana wasitoke madarakani, wakitoka watakimbia hawa. Wabaki hivi hivi na wabebane hivi hivi, wazilete hela, yani hela zirudi. Yani wazo langu mimi warudishe hela walivyowakopesha na walivyo, maana tumaikaa kikao ndani tukasema hivi, jamani, hawa wakopeshaji vipi? Tena nilisoma mwenyewe, walileta majina ya uongo, walileta eti walimsema Mbaza siku ile kwenye karatasi, si nilikuwepo mimi mwenyewe, si ndio? Mbaza hakumtaja kwamba anadaiwa laki ngapi, wameandika majina yale ya watu wa kawaida, kumbe na wenyewe wamo. Kwa hiyo niseme hivi, waliwataja watu lakini wenyewe wamejikalisha kimya, kumbe na mikopo mikubwa. Kwa hiyo niseme hivi, haya mambo ndio tulikuwa tunayasema, tulikuwa kila siku tukikaa vikao, jamani, tunaona hii dalili mbaya, hii dalili mbaya. Na wakina Mbaza ndo alikimbia, tulikuwa tunamuita Mbaza, njoo Mbaza, njoo tuseme Mbaza amekimbia, haonekani. Ila kwenu nashangaa wewe hapo namtaja unasema Mbaza ulimuita alikuja. Sasa kama ulienda Mbaza kule, kumbe na huku kwetu ungekuja siku ile, eti aliandika chini barua na kujiuzuru, si ndio? Mimi nikalikataa ndani, nikasema nyie, hili barua ni mtego, huyu lazima anadaiwa huyu. Unajiuzuru vipi wakati unadaiwa? Kwa mimi niombe tuanze upya, hizi hela zirudi. Hawa mabwana kama walivyo hivi hivi, wasimwachie mtu mzigo. Tena ikiwezekana mwe mnanusa nusa na defender kidogo, wana akili watatulia hawa. Watatulia hawa, mimi nakwambia. Mimi nina hasira kwa sababu sijaikopa, sasa nataka chama kiendelee. Sasa mtu mmoja kwa milioni 5, mtu mmoja anakopa 400,000 na huyu 400,000. Ha? We, mbona tuliongea tusema tukope 50 50, si ndio? Ili tuende sawa. Lichumba lenyewe tumekopa pale ni milioni 1 na 200,000. Hao walikuwa wasikia wanajitenga peke yao. Kumbe wanakula kasema hivi hela msosi mchana. Ha? Hela zetu. Lazima tuambie ukweli. Mamdogo, sisi tunakushukuru umekuja. Achana na chondo, bado tumekuita kwa heshima mamdogo. Tunaomba washikilie hao mabwana watupe hela.